Karibuni jioni ya leo mkiwa mmesimama tuweze kuzungumza na Mungu wetu kwa njia ya sala. Baba yetu mwema, jioni hii umeona vema kwa mara nyingine uje unene nasi, ujifunue kwetu katika mpango makini wa wokovu sehemu ya pili. Hebu tupokee kama tulivyokuja leo, na ututendee yaliyo mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo, amina. Jioni ya leo tumefurahi sana katika taarifa mbalimbali za vituo ambavyo watu wa Bwana wanasikiliza katika mikutano, wengine wakiwa maeneo ya stendi, wengine wakiwa karibu na hospitali kabisa, watu wakisikiza neno la Bwana, na wengine wakiwa katika nyumba zao. Watu wameitana, watu wamekutanika, wanasikiliza kule, hata kule Mtu wa Umbu kule tumewasikia. Bwana amewajalia watu wa Bwana kule Tarime, tunasikia habari zenu tena zinazotukuza jina la Bwana Mungu wa mbinguni. Hapa Dar es Salaam katika maeneo mbalimbali, bali ni hii ya kwamba nyumbani hatimaye popote pale. Bwana wabariki sana, endeleeni kuhudhuria. Ninazo habari njema, habari njema kabisa. Tarehe ya Sabato hii, tarehe hii ya tarehe 16 ambayo ni siku ya Jumamosi, siku ya Sabato hii inayokuja leo, ni ikiwa ni siku chache tu mbele yetu, tutakuwa kabla ya tarehe 16, lakini Sabato hii inayokuja tutakuwa na ubatizo, siku mbili tu tatu mbele yetu. Jiandae kwa ajili ya ubatizo huo, na tutakuwa na batizo tatu Sabato hii itakayofuata na ya mwisho. Karibuni wote, mnaalikwa nyumbani hatimaye. Jioni ya jana tulikuwa na somo la pekee sana, mpango makini wa wokovu sehemu ya kwanza. Huu mpango ulihusu habari ya damu ya Yesu Kalvari. Tukutane Golgotha, uone ushindi wako na ushindi wangu. Lakini pia unatutia moyo mpango huo ya kwamba vita hii ni ya hakika, na si tunahitaji kupokea tu vazi la ngozi. Na Mungu akamvika Adam vazi la ngozi kuhakikisha ya kwamba utarudi tena baadaye. Nimekukubali. Somo lililenga kukubaliwa kwa njia ya kuvikwa vazi la ngozi, fua la mtini, vaa la kwake, halafu uweze kuona matokeo, maana ni hakika. Ndipo tukasoma ile kitabu kile cha Wakorintho ya pili na ile sura ya 5 mstari wa 18 hata mstari wa 21. Mungu alikuwa ndani ya Kristo Yesu akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Kisha maandiko yanasema twawasi, Mungu anasi kwa vinywa vyetu na tupatanishwe naye. Haleluya, haleluya. Mkutano jioni ya leo ni sehemu ya pili ya somo hilo. Wakaribisheni popote pale mlipo katika maeneo haya ya kanisa la Waadventista wa Sabato Kinyerezi, katika maeneo ulioko kwa sasa jioni ya leo, bila kujali uko wapi, karibu kwa somo sehemu ya pili ya habari hii ya ajabu sana, maana ni mpango makini wa wokovu. Sasa angalia kile ambacho Mungu amethibitisha kuhakikisha ya kwamba kila mwanadamu lazima akubaliwe kabla hajarudi tena nyumbani, avae vazi lake Yesu Kristo, lakini pia hapatanishwe, kwa sababu hatuwezi kwenda nyumbani na bado sisi ni maadui. La, lazima kwanza tupatanishwe na yeye. Leo wazo kubwa kabisa ndani ya mpango makini wa wokovu unahusu upatanisho. Na unafanyikaje basi? Watu wengi wanasema patanishweni na Mungu, na Biblia inasema patanishweni na Bwana. Hivi tunapatanishwaje? Somo ambalo jioni ya leo nakukaribisha. Ndani ya somo hili la pekee kuna habari njema. Anapatanisha, lakini kuna kitu anafanya cha ziada, na ninafurahi leo jioni ya leo kuwa pamoja nanyi katika somo la pekee jioni ya leo, sehemu ya pili ya mpango makini wa wokovu. Biblia Itatupatia mwanadamu anapatanishwaje na anafanywaje afanane na Mungu wake. Leo jioni ya leo, kama kuna kitu upasi kukosa kutokifahamu ni hiki: unapatanishwaje, kwa gharama na mchakato upi ili ufanane na yeye, kana kwamba hujawahi kuishi uhamishoni. Halafu ndipo tutakuja kuona baada ya kufahamu anavyotupatanisha, ili mtu yeyote asikate tamaa kwa namna yoyote ile, kwa sababu asije akaambiwa na yule mwongo shetani ya kwamba haitawezekana. Inawezekana, maana hiyo kazi anaifanya yeye mwenyewe. Baada ya kuona Golgotha sehemu ya kwanza, ambacho tuliona kwa nini Yesu alikufa. Hana dhambi, hakuna hila ndani yake, lakini alikufa kwa niaba ya yeye Adamu, sehemu ambayo alianguka, Yesu akasimama. Na tutaendelea kuona kwa upana wa jambo hilo ulivyo, kwamba kafara hayakuanzishwa na mwanadamu wala ibilisi. Kafara mwasisi ni Mungu mwenyewe. Karibuni jioni ya leo, soma pamoja nami katika Biblia Takatifu. Biblia Takatifu inatueleza vizuri habari hizi, namna gani tunaweza kupatanishwa tukawa watoto wake kabisa kabisa. Jana kama mnakumbuka, tuliweza kusoma katika Walawi sura ya 5, sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Tulisoma tukaona jambo hilo, lakini leo nataka kidogo tu tuende mambo ya Walawi sura ya 5, kwa sababu kulikuwa na huduma mbili zilizokuwa zinahusisha upatanisho, na Mungu aliweka ule mpango, the blueprint yake, akaamua kuiweka hapo, akaanika ule mtaala, curriculum yake, ili mwanadamu ajue vile anavyochukua mchakato mzima mpaka aonekane anafaa kurejea nyumbani, nyumbani hatimaye. Kwa hiyo leo tunaenda kuangalia, fungua pamoja nami katika Mwanzo, kitabu cha Mambo ya Walawi sura ile ya 5. Mambo ya Walawi sura ile ya 5, na Biblia inaeleza kila ambacho Mungu alifanya, na anataka tuweze kuelewa hapa jambo la msingi, ingawa tutasoma maana ni sura nzima, lakini nitasoma pamoja na wewe tu mstari wa 17, mstari wa 18, mstari wa 19. Walawi sura ya 5. Biblia inasema maneno haya, mstari wa 17: na kama mtu akifanya dhambi na kutenda mambo hayo mojawapo ambayo Bwana alizuilia asiyafanye, ajapokuwa hakujua, ni mwenye hatia vivyo, naye atachukua uovu wake. Mstari wa 18, naye ataleta kondoo mume wa kundi lake mkamilifu sawasawa na hesabu utakayomwandikia kwa sadaka ya hatia, amsongeze kwa huyo kuhani, na kuhani atamfanyia upatanisho kwa ajili ya jambo hilo alilolikosa pasipokusudia, asilijue, naye atasamehewa. Mstari wa 19, ni sadaka ya hatia, hakika yake ni mwenye hatia mbele za Bwana. Jana tuliona ukilasaposoma sura hizi zote, sura hii yote ya 10 ya sura ya 5 ya Mambo ya Walawi na ile sura ya kwanza Mambo ya Walawi, kwa hakika ukipata nafasi, sura ya kwanza mpaka ya 5 inaelezea hatua ambayo mwana Israeli alipaswa kuchukua anapojua tu ya kwamba ametenda asichotakiwa kutenda. Hiyo inaitwa ni dhambi. Damu lazima itolewe. Na tulisoma kitabu kile cha Ibrania sura ya 9 mstari wa 22 ya kwamba pasipo damu hakuna ondoleo. Kwa nini damu ilikuwa ni ajenda? Soma pamoja nami katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 17 na mstari wa 11. Rudi tena Mambo ya Walawi sura ya 17 na mstari wa 11. Neno la Mungu linasema hivi: kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu, kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho Kwa sababu ya nafsi. Kati ya vitu ambavyo wana wa Israeli walizuiwa wasile ni damu. Kwa sababu ipi? Anasema damu ndiyo uhai wa mwili, na hiyo damu nimeitoa iende kwenye madhabahu. Kazi yake ni kuwapatanisha. Kwa nini ina sifa hiyo? Maana ndiyo uhai. Ndio maana maandiko yanasema pasipo damu hakuna ondoleo. Sasa na lugha yake ni nini? Kwa nini lazima kila aliyetenda dhambi lazima uhai ulitakiwa? Usisahau tulisoma juzi katika kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 12, kwa maana kwa kosa la mtu mmoja watu wangapi wametenda dhambi? Wote. Tukasoma Warumi sura ya 3 mstari wa 23, kwa maana wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa nani? Wa Bwana. Hivyo ndivyo tulivyosoma. Lakini pia kitabu cha Warumi sura ya 6 na mstari wa 23 anasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni nani? Ndio mshahara. Mauti manake ni kifo. Dhambi inataka mtu afe, kazi yake ni kuua. Na kwa sababu hiyo, kwa kuwa umetenda dhambi, lazima uwe aliyekufa. Sasa kwa kuwa Mungu ameweka vazi la ngozi na linalenga, tuliposoma Injili ya Yohana 1 mstari wa 29, tazama mwana kondoo wa Mungu achukuae dhambi ya ulimwengu. Ndio maana wakupaswa kufa, ndio maana Adamu hakufa, ndio maana kwa maana ya kifo ambacho tunajifunza leo cha kurejeshwa tena kwa ukamilifu na kuwa watoto wa Bwana, wasitengwe na uso wake milele. Na hiyo ndio Yesu alikuja kufanya. Na hiyo ndio tuliona jana kwa kifupi kabisa habari za Kalvari. Sasa alipofika aliweka mikono na akaungama dhambi yake juu ya kichwa cha yule mbuzi, juu ya kichwa cha yule kondoo, juu ya kichwa cha yule ng'ombe, juu ya kichwa cha yule ua. Na kwa kuweka mikono anakiri, mimi ni mdhambi, ninastahili kufa, lakini kwa sababu ya mwanakondoo wa Mungu ajaye, ninaamini katika kifo chake niko salama. Na ndio maana sasa kwa imani dhambi inahama kutoka kwa huyu anayeungama inaenda kwa mnyama. Na kwa kuwa tayari mnyama kwa imani anayo dhambi kwa mujibu wa neno la Bwana, yeye anapoungama kwenye kichwa cha yule mnyama anahamisha dhambi yake iende kwa mnyama, na kila chenye dhambi sharti kife. Chukua kisu. Bwana anamwambia sasa, chukua kisu. Na yeye mwenyewe ndiye anayemchinja yule mdhambi aliyeungama, na ule uhai ambao ndio damu ilipokuwa inatolewa ilichukuliwa na kuhani. Sasa hapa ndipo nahitaji uweze kuona vizuri, sehemu ya damu ilichukuliwa kwa sababu ndio uhai wa mtenda dhambi. Amekufa, ingawa sio yeye, lakini ameamini yuko anayekuja amekufa. Ina maana ya kwamba alikuwa anawafundisha wajue dhambi inaua, jambo la kwanza. La pili, Mungu alikuwa anawafundisha chuki ya Mungu dhidi ya dhambi, chuki ya Mungu dhidi ya dhambi. Fundisho la tatu, Mungu alikuwa anawafundisha rehema na upendo wa Mungu kwa mdhambi anayetubu. Haleluya! Ukiungama na kutubu kuna mbadala, yuko anayekuja, sawa mwanamke atakayeponda kichwa cha joka, na kila atakayeamini na afanye ishara hiyo, aungame juu ya yule mnyama, na wao wanyama wote wote hao waliokufa, hao ni huwa wote waliokufa, walilenga mwana kondoo wa Mungu achukuae dhambi ya ulimwengu. Yule kuhani alichukua sehemu ya ile damu, mnyama amekwisha chinjwa, akachukua sehemu ya damu akaingia chumba cha kwanza. Baada ya chumba cha kwanza akiingia pale, anachokifanya chumba cha kwanza ananyunyiza. Anaponyunyiza katika kile chumba cha kwanza, ananyunyiza kwa kwenye madhabahu ambayo iko pale nje ya sadaka ya kuteketezwa, anaingia mpaka ndani, ananyunyiza. Kituo chake cha mwisho ni pazia. Pazia ndio ilikuwa rekodi kubwa ya dhambi za wanadamu, rekodi yote. Na kwa nini pale? Ingia hapo pamoja nami, usogee pamoja nami uweze kuona Biblia inavyosema. Na mpaka tarehe 10 mwezi wa 7 Na hiyo ni kalenda ya Kiyahudi, sio hii tunayotumia leo, maana tunayotumia ni Gregorian, ambayo ukileta katika kalenda ya sasa inakuwa sio hiyo tarehe 7 mwezi wa 10, maana mwezi wa 10 katika kalenda ya Kiebrania ni tofauti na Gregorian calendar tunayotumia leo. Maana ukienda leo unaingia ni Oktoba 22. Oktoba 22 ndio unaenda mwezi wa 7 tarehe 10. Ilijulikana kuwa siku ya upatanisho, Yom Kippur. Ndio neno la Kiebrania. Kwa nini anasema Yom Kippur? Siku ya upatanisho. Siku hiyo wote walikuja walioweza kuja, wote wana wa Israeli, wote walioweza walisafiri kutoka walikotoka mpaka Yerusalemu. Na hapo ndipo kuna sikukuu inaitwa ya upatanisho. Sasa sikukuu hii imetajwa vizuri sana kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 16. Na hii sikukuu aliifanya kuhani mkuu pekee. Maana unaposoma makuhani wengine wote walikuwa ndani ya zamu, zamu zao zikiisha wanafanya shift, anakuja mwingine, akimaliza huyo anakuja shift ya mtu mwingine ambaye ni makuhani wa kawaida. Lakini hii siku ya upatanisho, siku ya hukumu ilijulikana hivyo, aliifanya kuhani mkuu mara moja kwa mwaka. Na huyu kuhani mkuu hakuja hivi hivi tu, alipaswa aje na wanyama wafuatao. Wa kwanza ni ng'ombe. Ng'ombe. Na huyu ng'ombe ilikuwa ni kwa ajili ya upatanisho wake mwenyewe, mke wake na watoto. Maana yake ni nini? Hata aliyekuwa anafanya utakaso, aliyekuwa anafanya upatanisho, kabla hajavaa husika kwa niaba ya taifa, yeye kama mwanadamu alihitaji utakaso, na alijulikana akiitwa kuhani mkuu. Na rekodi inasema wa kwanza kuitwa hivyo alifahamika katika uzao wa Israeli akiwa ni Haruni. Baada ya Haruni akaja Eleazari, Eleazari akaja Phineas, mpaka hao waliofuatwa kina Anas na Kayafa wakati wa Yesu. Kuhani mkuu, kiongozi wa juu kabisa wa kidini aliyevaa husika wa kuwaleta taifa zima la Israeli lipatanishwe na Mungu. Kabla hajafanya hivyo, alifanya upatanisho kwa ajili yake na nafsi yake. Ndio maana nawaambieni habari njema ni hizi: hawe mtu yoyote katika dunia hii, imradi ni mwanadamu, imradi ni mwanadamu, kwamba ni kiongozi wa dini, kwamba ni kiongozi wa chama, kwamba ni kiongozi wa serikali, kwamba ni kiongozi wa ukoo ama kimila, imradi ni mwanadamu, ana dhambi. Sikiliza ndugu zangu wapendwa, usije ukadanganyika popote pale. Yeyote ambaye ni mwanadamu ni mdhambi. Kama umenielewa, punga mkono pale ulipo. Maana yake tunamhitaji mpatanishi. Haleluya. Kuhani mkuu alifanya jambo hilo. Jambo la pili alilopewa, alipewa kondoo wa sadaka ya kuteketezwa madhabahuni, inalenga Kalvari. Ndio maana anafanya kafara hiyo. Lakini bado pia alipewa mbuzi wawili, mmoja aliitwa wa Bwana, mwingine aliitwa wa Azazeli. Wa Bwana alichinjwa. Baada ya kuchinjwa, kabla hajachinjwa, kuhani mkuu aliweka mikono yake juu ya yule mbuzi wa Bwana, akaomba ili wafahamike kwamba ni nani. Kwa leo mbuzi wote wawili pale, hiyo ni wakati wa kujua nani wa Bwana, nani wa Azazeli. Alifanya hatua hiyo, na baada ya kujua huyu ndio wa Bwana, huyu ndio wa Azazeli, sasa akamchukua yule wa Bwana, akachukua kisu akamchinja, akachukua ile damu. Kinachotafutwa ni uhai, maana bila uhai hakuna upatanisho kwa taifa la Israeli. Achukua ile damu. Siku hiyo ile pasia lote linaondolewa upande huu na upande huu, chumba cha kwanza na cha pili vyote vinakuwa wazi. Na usisahau chumba cha kwanza kuna meza ya mikate ya onyesho, kuna kinara cha taa saba, kuna madhabahu ya kufukiza uvumba ambayo ndio ilikuwa mbele ya pazia hapa tu kabla hujaingia chumba cha pili. Kile cha pili kina sanduku la agano. Sasa shika Biblia yako, Mambo ya Walawi sura ya 16 na mstari wa 14 hadi 16. Mambo ya Walawi sura ya 16 mstari wa 14 hadi mstari wa 16. Biblia inasema hivi, akiwa na ile damu alifanya nini? Mstari wa 14, kisha akatwaa baadhi ya damu ya yule ng'ombe na kuinyunyiza kwa kidole chake juu ya kiti cha rehema upande wa mashariki.
Na mbele ya kiti cha rehema atainyunyiza ile damu kwa kidole chake mara saba. Kisha atamchinja yule mbuzi wa sadaka ya dhambi aliye kwa ajili ya watu, na kuileta damu yake ndani ya pazia. Na kwa damu hiyo atafanya vile vile kama alivyofanya kwa damu ya ng'ombe, na kuinyunyiza juu ya kiti cha rehema na mbele ya kiti cha rehema. Naye atafanya upatanisho kwa ajili ya mahali patakatifu kwa sababu ya mambo machafu ya wana wa Israeli na kwa sababu ya makosa yao, naam, kwa ajili ya dhambi zao zote. Naye atafanya vile vile kwa ajili ya hema ya kukutania ikaayo pamoja nao katikati ya machafu yao. Siku hiyo watu wote wakiwa huko nje, kilichofanyika ndani ya hema, kuhani mkuu peke yake ana damu ya yule mbuzi wa dhambi anayesimama kwa niaba ya taifa zima la wana wa Israeli, kabila 12 za wana wa Israeli. Biblia inasema alipaswa afanye yafuatayo: chukua sehemu ya ile damu, nenda unyunyize juu ya kiti cha rehema. Na subiri tu kidogo, subiri tu kidogo. Kwa nini juu ya kiti cha rehema? Subiri kidogo, mtazamaji na msikilizaji. Halafu ainyunyize upande wa mashariki. Aha, katika upande wa mashariki wale sanduku la agano, kisha ainyunyize hapo mbele ya sanduku la agano, halafu ndipo atoke anyunyize kwingine. Sikilizeni wapendwa, hakuna utakaso wowote usiofika kwenye kiti cha rehema. Tutakuja kuona hapo mbele, siku chache baadaye, kwa nini inakuwa hivyo. Lakini naomba uelewe jambo hili ya kwamba kwa nini kuhani mkuu mpaka ile damu inayobeba dhambi za taifa zima iende mpaka pale. Alipomaliza ndipo anatoka nje, anaenda anakuta yule mbuzi aliye hai aliyebaki kwa jina la Azazel. Ndipo anachukua mikono yake anaungama mbele yake akiwa ameweka mikono juu ya kichwa cha yule mbuzi aliye hai. Na hayo yote yako kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 16. Pata nafasi utayasoma kwa haraka. Na baada ya kufanya hivyo, ndipo anaachiwa yule mbuzi, anashikwa, anapelekwa na mtu mbali jangwani, anaachwa. Maana yake ni nini? Kwa nini hii sikukuu lazima watu wote waje, wote wanaoweza kuja wafike siku hiyo, halafu kuhani afanye kwa niaba ya watu wote, na yule mbuzi ndiye anabeba dhamana ya taifa zima, na wai ndiyo damu yake, na dhambi za Waisraeli sasa ziko ndani ya uhai wa yule mbuzi wa dhambi. Na sasa ile damu yenye dhambi ya kila kitoto, kila mzee, kila babu, kila bibi, kila msichana, kila mvulana katika mikono ya yule kuhani, alikuja akanyunyizia kwa kidole chake mbele ya sanduku la agano, juu ya kiti cha rehema, upande wa mashariki. Kama sikiliza kidogo, sikiliza kidogo. Dunia ilipoumbwa ilikuwa na maeneo makubwa matatu kabla ya dhambi kuingia. Matatu. Eneo la kwanza ni eneo nje ya bustani ya Eden. Eneo la pili ni bustani ya Eden. Na eneo la tatu ni katikati ya bustani ya Eden. Sikiliza vizuri. Baada ya dhambi kuingia, Mungu akachukua sehemu ya ardhi ndani ya kutembea kwa wana wa Israeli, mnifanyie patakatifu nipate kukaa kati yao. Hiyo ni Kutoka 25 mstari wa 8 na mstari wa 9. Akachukua sehemu ya ardhi, akahamisha uelewa wote kabla ya dhambi kuingia, akaweka hapo. Ile hema ilikuwa imezungukiwa uzio, ambao ule uzio courtyard, ambao watu wanaweza kuja wakaingia, na mlango wa kuingilia ulikuwa mashariki. Sasa walipoingia Israeli, hiyo inaitwa courtyard, uzio, hema ya kutania ilikuwa inachukua nafasi ya eneo lote ya dunia nje ya bustani ya Eden. Sasa amechukua sehemu ya eneo imeitwa hema ya kutania yenye uzio. Eneo ya pili, wakati ile ilikuwa ni bustani ya Eden, ikaifanya iwe sehemu inaitwa chumba cha kwanza. Huko mbele tutakuja kuona baadaye. Alafu sehemu ya pili ambayo ndio chumba cha pili ikawa katikati. Na katikati kwa kuna nini? Ukisoma katika Mwanzo sura ile ya 3, Mwanzo sura ile ya 2 na mstari wa 9, ni katikati Mungu aliweka vitu viwili. Aliweka mti wa uzima na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. In the midst, katikati. Lakini pia unaangalia Kutoka 25 mstari wa 8, nifanyeni patakatifu nipate kukaa katikati. Neno la Kiebrania ni lile lile moja, bitok na bitok.
Katikati, in the midst. Ilikuwa ni ndani ya bustani ya Edeni, katikati, uzima katikati, tiani katikati, hapo na hapa amekuja katikati, kando ya chumba kile cha pili. Hapo ndipo kuna kabiliana rehema na sanduku la agano. Hifadhi tu kidogo, hapo mbele tutaona hakuna dhambi yoyote iliyosamehewa kwa taifa ikiwa ile damu haijagusa maeneo matatu. Moja, mbele za sanduku la agano. Mbili, haijagusa upande wa mashariki wa sanduku la agano. Tatu, haijagusa juu ya kiti cha rehema, na kiti cha rehema kilikuwa juu ya sanduku la agano chenye madini ya aina moja, na akiachani, na ni hapo Mungu alikuwa ameketi. Sema nitaketi hapo, nikutane na wewe hapo, na hapo ndipo damu uso kwa uso, damu uso kwa uso na sanduku la agano, damu uso kwa uso na kiti cha rehema. Na ikitoka hapo Israeli amepona. Sasa sikiliza kidogo, sikiliza kidogo, maana tunazungumzia habari ya upatanisho. Kuhani alifanya hivyo, na hivyo ndivyo waliofaidika ni nani? Waliofaidika na huduma ya kuhani mkuu ni wale wote waliotubu dhambi zao, waliozielewa, wakachukua wanyama, wakaenda kwa kuhani, wakaungama. Kuhani akachukua sehemu ya damu akanyunyiza kwenye pazia, lakini huyu mtu anasamehewa, anapakwa mafuta kwenye paji la uso wake, kwenye mikono, ili asitende dhambi, miguu yake apite mapito yaliyo sahihi, kwenye paji la uso, fikiri yaliyo mapenzi ya Bwana. Ni kweli ameenda, lakini kuna rekodi, na rekodi ni ile damu. Zote ilisubiri mpaka tarehe 7, tarehe 10 mwezi wa 7 kwa kalenda ya Kiyahudi, Oktoba 22 kwa kalenda ya leo Gregorian. Hapo ndipo dhambi zote zilizoingia hekaluni ziliondolewa. Na kwa sababu ipi zinabaki pale? Maana makuhani wa kawaida hawaruhusiwi kuingia chumba cha pili, maana chumba cha pili ni kuhani mkuu peke yake. Waebrania sura ile ya 9 na mstari wa 6 na wa 7, Biblia inaeleza ya kwamba mara moja kila mwaka kuhani mkuu aliingia, na siku hiyo ni nyeti. Yeyote asiyejitakasa, ile huduma ikipita na hajajiweka wakfu kwa Bwana, aliuawa. Kuhani mwenyewe lazima ahakikishe ya kwamba amejitakasa, amepata upatanisho kwa Mungu wake. Sasa ilipofika Yesu anakata roho msalabani, tulisoma jana kitabu cha Mathayo 27 na mstari wa 50 hadi 54, pazia la hekalu likapasuka. Nini maana yake? Hapa duniani huduma za utoaji wa kafara zimefikia mwisho, maana kondoo amekwisha tolewa. Haleluya! Saa 9 za jioni. Na nitawaambieni hapa mbele kwa nini ilikuwa saa 9, isiwe masaa yote tofauti. Masomo machache yanayokuja mbele. Saa 9 Yesu anakata roho, saa 3 aliwekwa msalabani, saa 9 akata roho, masaa 6 akiwa hai msalabani. 6 hours akimsii jambazi huyu, akimsii jambazi wa upande mwingine. Masaa 6 akiwa pale, anawasii watazamaji, anawasii maskari wa Kirumi. Masaa 6 akiwa pale, mandi ya masaa 6 haitaenda zaidi ya hapo. Endeleeni kuhudhuria wapendwa, na tuko mwishoni mwishoni kabisa, muda sio mrefu kauli ya Yesu imekwisha, itasikika tena. Na kabla hajafanya hivyo, hatimaye nyumbani turejee. Anataka atusaidie ili tufae kwenda nyumbani tena, maana hatukutoka katika hali isiyo sawa, tulijichafua, lazima tusafishwe. Haleluya! Maandiko matakatifu yanasema, kwa sababu hiyo Yesu alishawaambia wana wa Israeli na alitangaza siku ile katika kitabu cha Injili ya Yohana sura ile ya 2 na mstari wa 19 hadi mstari wa 22, aliwaambia mnatafuta ishara, sema ya fanyeni, nawapa ishara hii, livunjeni hekalu hili nami nitalisimamisha kwa siku 3. Wakamwambia una kichani? Ili hekalu lilijengwa kwa muda wa miaka 46 na wewe unasema waweza kulijenga kwa siku 3. Maandiko yanasema Yesu alimaanisha mauti yake. Maana yake huduma za hekaluni zilimlenga yeye, na mmeruhusiwa kuzisimamisha kwa muda wa siku 3. Baada ya siku 3 zitaendelea. Na alimaanisha nini? Siku nakata roho, huduma za hekalu la dunia pazia litapasuka. Maana yake kafara na huduma duniani zimefikia mwisho, zililenga mimi. Lakini wakati huo atakuwa moyoni mwa nchi, kaburini kwa siku 3. Mbinguni zimesimama, duniani zimesimama ndani ya siku 3.
Aliwaambia, vunjeni hekalu hili, kwa siku tatu nitalisimamisha. Na alipofufuka zikaendelea, sio tena hapa juu mbinguni. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 11 na mstari wa 19, Yohana akiwa Patmo aliona hekalu liloko mbinguni likafunguliwa na sanduku la agano lake likaonekana. Haleluya! Fungua Biblia pamoja nami. Kitabu cha Ibrania sura ya 8 na mstari wa kwanza hadi mstari wa 8. Maandiko yanasema neno lililo kuu ndio hili. Waebrania sura ile ya 8 na mstari wa kwanza hata mstari huu wa 5. Maandiko yanaeleza vizuri kabisa habari hizi njema, Mungu katika kutupatanisha. Basi mstari wa kwanza, katika hayo tunayosema neno lililo kuu ndio hili, tunaye kuhani mkuu wa namna hii aliyeketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha ukuu mbinguni, mhudumu wa patakatifu na wa ile hema ya kweli ambayo Bwana aliiweka, wala si mwanadamu. Hema ya kweli iko juu mbinguni, na ndio maana alimwambia Musa pale Sinai, nifanyie patakatifu pate kukaa kati yao. Mstari wa 9 akasema, sawa sawa nitakavyokuonyesha. Musa alipata fursa ya kuona hekalu la mbinguni, patakatifu pa mbinguni, akaona, akaelezwa ilivyo. Na Biblia inasema neno lililo kuu ndio hili, tunaye kuhani mkuu, sio Haruni, sio Eleazari, sio Finiasi, sio Eli, sio Sadok, sio Abiathari, sio Kayafa, sio Anas. Hao wote ni wa kibinadamu, walilenga huduma yangu mwenyewe. Baada ya kufa nikaenda kufanya kazi hiyo. Na ushahidi ni huu, soma pamoja nami kitabu cha Ibrania sura ya 9 mstari ule wa kwanza, anzia tu, acha mstari wa kwanza, ingia mstari wa 8 hadi mstari wa 14. Waebrania sura ya 9 mstari wa 8 hadi mstari wa 14. Biblia inasema hivi, Roho Mtakatifu akionyesha neno hili ya kwamba njia ya kuingia patakatifu ilikuwa haijadhihirishwa bado, hapo hema ya kwanza ilipokuwa ingali ikisimama. Mstari wa 9, ambayo ndiyo mfano wa wakati huu uliopo sasa. Wakati huu sadaka za dhabihu zinatolewa zisizoweza kwa jinsi ya dhambi kumkamilisha mtu aabuduye. Mstari wa 10, kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu, vyakula na vinywaji na kutawadha kwingine kwingine zilizoamuliwa hata wakati wa matengenezo mapya. Vinywaji, vyakula, kutawaza kadha wa kadha viliamuliwa mpaka muda wa mwafaka yeye atakapokuja. Mstari wa 11, lakini Kristo akiisha kuja, aliyekuwa ni mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo, kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake siyo ya ulimwengu huu. 12, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akisha kupata ukombozi wa milele. Haleluya wapendwa, mara moja pekee aliingia baada ya Kalvari, akaingia ndani ya patakatifu kwa kazi ile ile, kuleta damu mbele ya sanduku la agano, mbele ya kiti cha rehema. Hapo jambo lililo kubwa ndio hili, tunaye kuhani mkuu. Sasa anafanyaje? Swali la pili, kwani wakuhani wa duniani walifanyaje? Walienda na damu. Yeye anaenda na nini pia? Anaenda na damu. Biblia inasema ya nani? Ya kwake mwenyewe. Ndiye mwana kondoo na ndiye kuhani. Kwa nini damu? Ndiyo ina uhai wa wanadamu, maana uhai uko ndani yao, maisha ya wanadamu kwenye damu. Sasa anafanyaje basi? Hapa ndipo jambo la msingi tunahitaji kuelewa. Rekodi ya kila aliyeungama, kila aliyetubu iko mbinguni. Vipindi vinavyofuata mbeleni tutaona imerekodiwa kwa sababu gani, lakini tunao mfano. Biblia inaeleza vizuri katika kitabu cha Ibrania sura ya 9 na mstari wa 22 hadi mstari wa 26, anasema ilikuwa sharti nakala za mbinguni zisafishwe kwa damu, damu ya Yesu Kristo pekee, maana imechafuka. Lakini inachafukaje?
Kwani tuliwahi kwenda mbinguni? Asema sikiliza, kila anayeungama dhambi, kila anayetubu dhambi, kila anayeleta dhambi kwa Kristo, ile dhambi inaenda mbinguni kwa imani na inakwenda mbele ya hekalu, na hekalu linachafuliwa kwa dhambi za wanadamu. Na ni huduma ya kuhani mkuu peke yake ilihitaji kuondoa kumbukumbu. Sasa Yesu anafanya jambo la pekee. Anafanyaje jambo hilo? Wote wanaungama na kutubu ndani yake wanampatia Yesu dhamana ya kwenda na ile damu katika kifo chake yenye uhai wa kila aliyeungama. Na ndio maana kuhani mkuu alipochinja yule mbuzi kwa dhambi, damu za Waisraeli wote kwa maana ya dhambi zao, kwa maana ya uhai wao, ulikuwa ndani ya ile damu ya mbuzi wa dhambi, na ile ndio ilikuja mbele ya sanduku. Yesu alipokata roho alikuwa anapata sifa nyingine ya pili ya si tu mwana kondoo, lakini kuhani mkuu anayekuja sio kwa damu ya mbuzi ya kondoo ama ya ng'ombe ama ya hua, ya kwake mwenyewe, ili afanye upatanisho. Maana yake ni nini? Wote wanaongama kwake, damu ya Yesu inabeba dhambi zao, na ile damu yake ndiyo inayokwenda kwenye kiti cha rehema. Maana pale ni rehema peke yake. Maana hii damu kwa kweli sio ya mchungaji Semba, lakini amemkubali Yesu Kristo, na hii damu ya Yesu ina uhai wake, na ni kwa sababu hiyo ikigusa kiti cha rehema anapata rehema. Ni kwa nini sanduku la agano? Iweke kwanza hiyo, tutakuja kuona baadaye kwa nini rehema ishikane na sanduku la agano. Iweke tu kwanza hiyo, alafu na ile ya mashariki iache tu kwanza namna hiyo, maana tutakuja kuona vile bustani ya Edeni ilivyokuwa upande wa mashariki, na ndio aliyompanda yule mwanadamu, na ni upande wa mashariki ndipo lango linawekwa, na ni upande wa mashariki Yesu atatokea. Iweke tu kwa sasa uweze kuona mchakato mkubwa, mpango wa wokovu Yesu anauweka. Biblia inaeleza ya kwamba ndani ya maisha haya Yesu anafanya upatanisho. Anafanyaje upatanisho katika swala hilo? Kitu gani anafanya? Fungua Ibrania. Ibrania sura ya 4. Soma pamoja nami mstari wa 14 hadi mstari wa 16. Ibrania sura ya 4 mstari wa 14 hadi mstari wa 16. Neno la Mungu linasema, Ibrania sura ya 10, sorry, Ibrania sura ya 4. Ibrania sura ya 4 mstari wa 14 hadi mstari wa 16. Basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu. Jambo la ngapi wapendwa? Jambo la ngapi hilo? Ikiwa Yesu yuko pale, tuyashike sana maungamo. Haleluya! Biblia inasema kwa kuwa yuko pale, tuna fursa ya kuungama. Kama asingekuwa pale, tunapoteza muda. Kwa kuwa yuko hapo mbele ya kiti cha rehema ambacho Baba ameketi hapo juu ya sanduku la agano, kwa kuwa yuko hapo, na tuyashike sana maungamo. Jambo la pili, mstari wa 15, kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kutenda dhambi. Jambo la pili anasema hayuko pale tu kwa ajili ya upatanisho wa dhambi zetu. La pili ni hili, anachukuana nasi katika mambo ya udhaifu. Haleluya! Sikiliza wapendwa, neno la Kiyunani linaitwa sympatheo, ambalo Wayunani Waingereza wanasema sympathy. Sympatheo au sympatheo, neno la Kiyunani lina maana ya Yesu anachukua kile unachohisi. Maana yake anashiriki, anakijua, anashiriki. Ndio maana Kiswahili anasema hivi, anachukuana. Yaani maana yake ni kwamba kama umefiwa na yeye yuko na wewe, anachukuana na wewe. Kama unaumwa, anachukuana na wewe. Kama una matatizo, anachukuana na wewe. Na sababu anasema ni hii, maana hata yeye alijaribiwa kama sisi. Tafsiri yake ni kwamba anajua kila kitu alichopitia mwanadamu ndicho alichopitia yeye. Naam, na zaidi ya hicho, Biblia inasema anafahamu hisia. Anafahamu hisia. Huyu ni Yesu aliyepo Getsemani, Aliyesema ya kwamba roho hii radhi, lakini mwili ni dhaifu. Yesu hashughuliki na machampion, hashughuliki na mashujaa, heroes. Yesu anashughulika na wote wanaotambua ya kwamba mwili wangu ni dhaifu, lakini roho inapenda. Haleluya! Hao wanaosema mwili wangu ni dhaifu, roho inapenda, Yesu anawajua mno. Wanatamani washinde madawa ya kulevya, roho yao inapenda washinde, lakini mwili ni dhaifu. Wanapenda washinde wizi na ujambazi, lakini wanashangaa maana mwili una uelekeo wa dhambi. Yesu anafahamu uwanja wa vita ulikuwa ndani ya mwili wake. Mwili wake ilikuwa ndio battlefield. Alipambana katika mwili, anaambia roho inapenda, mwili ni dhaifu. Na Biblia inasema sympatheo, yeye anafahamu, ana sympathize, anafahamu hisia, anafahamu huzuni, anafahamu mzigo. Akiwa pale anabeba pamoja nasi, maana alipitia kila kitu. Ndugu zangu wapendwa, ni habari njema, na yuko pale ili afanye nini? Sikiza mstari huu wa 16. Biblia inasema hivi: basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Haleluya! Yuko pale kupatanisha, lakini yuko pale kutubebea mizigo. Jioni ya leo yako mambo mawili mbele yetu. Moja, anataka achukue ile damu yake ili wanaokubali na kuungama iwe damu iliyobeba dhambi zetu leo, jioni ya leo, asogee nazo mbele za kiti cha rehema. Anaposogea pale, kwa wote walioamini na kutubu, maandiko yanasema na tukikaribie kiti cha rehema. Hivyo ndivyo tunavyokaribia. Tunakaribiaje? Shika maungamo. Maana yake nini? Kubali alichofanya Kristo. Yesu amenifia, Yesu ameniokoa, Yesu amenipokea, na kwa sababu hiyo automatically, kwa njia ya imani, kwa kukiri kwangu, dhambi zangu zinakuwa ndani ya damu ya Yesu. Anapoiweka na kidole chake mara saba juu ya kiti cha rehema mbele ya sanduku la agano, pande wa mashariki ambako Baba ameketi, hapo ndipo kila anayeungama amekaribia kiti cha rehema apate rehema. Jambo la pili ni ndani ya kutakaswa, ndani ya kusamehewa, anabeba mizigo yetu. Hatuna kuhani asiyejua tunachopitia. Alipitia, maana hakuwa malaika akiwa hapa, alikuwa na mwili wa mwanadamu tena wenye dhambi. Na kwa sababu hiyo Yesu anafahamu mahangaiko yetu, na jioni ya leo atapokea maradhi tunayosumbuka nayo, magonjwa yanayotutesa, atapokea masumbufu ya maisha yetu. Na kwa hili jioni ya leo, karibia kwa moyo wa rehema, Mungu wako atakusikia. Ikiwa ni saratani, ikiwa ni shinikizo la moyo la juu, ikiwa ni kisukari, ikiwa ni HIV AIDS, ikiwa namna yoyote ile, tukikaribia kiti cha rehema. Je, unaumwa nini? Shida gani iko kwenye mwili wako? Anafahamu mzigo huo, anataka achukue na wewe, na amefanya kwa watu wengi, si kwa sababu yoyote ile, kwa sababu yuko hapo kwa ajili yetu jioni ya leo, kwa ajili yetu jioni ya leo. Na kama ni kusudi lako Yesu, ninasogea katika kiti cha rehema. Tafsiri yake ni kwamba Yesu, kafara yako na iwe sehemu ya maisha yangu jioni ya leo. Simama pale ulipo, simama pale ulipo, ikiwa ni kwenye vituo pale nyumbani, pale barabarani, pale stendi, pale sokoni, hospitalini, katika nyumba yako, pembeni pa njia, ukiwa unaangalia kwenye mikutano hii jioni ya leo, unasema Yesu nisaidie, ninasimama kama nilivyo, chukuana nami, chukuana nami. Roho inapenda, ingawa nimeshindwa, mwili ni dhaifu, lakini roho inapenda. Jioni ya leo, kwa nini useme Yesu asante? Na unatamani kufanya hivyo huko kwa mbali, kwa mara nyingine sogea popote ulipo. Wale wako karibu sema Yesu, ninasogea kwa mara nyingine jioni ya leo. Sogea tu pale ulipo, joini hapa mbele, sema Yesu, ninakuja. Roho inapenda na ninatembea kwa ajili yako leo, jioni ya leo. Tembea pale ulipo, roho inapenda, tembea tu pale upo, hata kama mwili wangu ni dhaifu, lakini roho inapenda. Tembea tu pale. Viongozi, watumishi wa Bwana, wainjilisti watawashikeni mikono. Tembea pale ulipo. Wakati waimbaji wanaimba, unasema Yesu, ninakuja mbele ya kiti cha rehema, uhai wangu uko ndani ya uhai wako. Tembea pale unaposema, tembeeni watu wa Bwana popote pale ulipo, ninasogea mbele za Mwokozi wangu, mbele za kiti cha rehema. Tembea pale ulipo.
Popote pale ulipo, watumishi wa Bwana, ikiwa na mtu wa namna hiyo, tie moyo, tembea pale ulipo, kwenye vituo kule, wale watumishi wa Bwana, tembeeni pamoja nao, watieni moyo watu wa Bwana, wanatembea kuja mbele ya kiti cha rehema. Jioni hii ya leo yuko anayechukuana nasi. Usikate tamaa, hata kama ni jambazi, popote pale, wewe ni mfungwa, uko gerezani, jioni hii ya leo Bwana anachukuana nawe, anajua mateso, anajua maumivu, anajua unafikiria juu ya familia yako. Tembea pale ulipo, mbele ya skrini yako, mbele ya runinga yako. Walioko hapa tembeeni. Jioni hii ya leo Bwana anatuita, Bwana anatupenda, Bwana anatuokoa, anachukuana na sisi pale ulipo. Tembea, tembea jioni ya leo. Waimbaji wanapoimba ubetu wa kwanza na chorus yake, tembea popote pale ulipo. Yuko anayechukuana na sisi, yuko anayechukuana na sisi. Tembea pale ulipo. Haleluya. Bwana awabariki sana. Endeleeni kutembea, tembeeni tu. Wale wanaosema Yesu ninakuja kwako, sukuana pamoja nami jioni hii ya leo. Waimbaji karibuni.
Kuita kwa upole mwingi, akuita wewe nami. Moyoni mwetu umoja ukesha, ukungojea wewe. Njooni kwangu mliochoka, njooni. Yesu huita kwa upole mwingi, akuita uje.
Haleluya, haleluya. Endeleeni kuja, endeleeni kuja. Yesu yuko pale kwa ujasiri. Tembeeni mbele ya kiti cha rehema wakati bado hajasema imekwisha pale msalabani, ikaonekana ya kwamba umeitumia vema jioni ya leo. Chukua ujasiri, tembea. Ninao wito ambao mbingu zimeona vema ziwapatie nafasi watu ili Yesu akaguse madhaifu ya miili yao, kwamba ni wagonjwa jioni ya leo. Huenda wanapumu, wanavuta hewa kwa shida, huenda wana kifafa jioni hii ya leo, popote waliko, wana kansa ya mifupa, huenda wana HIV popote. Huyu Yesu mwenye rehema anataka achukuane na wewe, anataka afanye miujiza kwa ajili yako. Ukiwa pale hospitalini, pale nyumbani, wako wapendwa, wapendwa wako hapa, watu wa Bwana, tembeeni tu pale. Je, una ugonjwa ambao unajua huyu ni usumbufu, ni mgumu, hata madaktari hawajui cha kufanya, umekuwa mhanga wa madawa kinapokuwa leo, na leo ni zaidi ya afadhali ya jana. Unaona ya kwamba itakuwaje leo, jioni hii ya leo? Watu wa Mungu wataomba kwa ajili yako. Yesu atagusa magonjwa yako. Yesu atafanya jioni ya leo. Mwamini tu, na unahitaji kufanya hivyo jioni ya leo. Tembea pia uje hapa mbele kwamba Yesu ninakuja. Kama uko hapa, wewe ndio unafahamu aina ya ugonjwa ulio nao, pengine uko kwenye vituo, piga hatua, tembea pale ulipo. Ikiwa wako watumishi wa Bwana pale, wako wainjilisti, wako viongozi mbalimbali, watakupokea pale, lakini usishangae ya kwamba Yesu anataka achukue, maana pekee ndiye anayeweza. Una ugonjwa unaosumbua ambao ni mzito, pengine uko hapa, uko kwenye vituo, uko hospitalini, uko gerezani, uko kwa watoto yatima, popote pale una nafasi hiyo, tembea, tembea tu pale ulipo, kwa ajili yako, kwa ajili ya baba yako, kwa ajili ya mama yako. Yesu ni rehemu, maana tunasogea kwenye kiti cha rehema jioni ya leo. Watumishi wa Bwana wataomba, na niwaombe jioni ya leo mbele za Mungu wetu, tupige magoti. Bwana anapotufanyia jambo kubwa la kutugusa, mtu wa watumishi wa Bwana, tunapokwenda kuomba maombi mafupi kabisa sana yasiyoenda zaidi ya sekunde 50, lakini mmoja atazungumza kwa sisi tuliokuja kwa ajili ya upatanisho, kiti cha rehema kwa ajili yetu, na mwingine atazungumza Yesu kwa sababu ya rehema akatuponya jioni ya leo.
Baba yetu na Mungu wetu unayetupenda, unayeketi mahali pa juu mbinguni, Tunakushukuru sana kwa ajili ya mkate wa uzima jioni ya leo. Tunakushukuru kwa ajili ya maneno yanayotuponya jioni ya leo. Asante Yesu kwa ajili ya rehema zako.
Amina.
Asante kwa ajili ya huruma zako. Na kwa sababu ya rehema na huruma yako kwetu Yesu, tunaomba utusamehe dhambi.
Amina.
Tunaomba utuponye madhaifu. Asante kwa sababu umekubali. Na kwa sababu hiyo hiyo Yesu, tunaomba kwa ajili ya magonjwa yanayotusumbua. Wako wagonjwa mahospitalini, wako wagonjwa katika nyumba zao, magonjwa ya aina mbalimbali, lakini kwa sababu wewe ni tabibu mkuu, na kusihi Yesu ukawaponye katika magonjwa yao, gusa katika udhaifu wao.
Amina.
Jioni ya leo ikawe ni ushuhuda ya kwamba wamekutana na Yesu mponyaji. Asante kwa sababu ya kukubali kutuponya. Mtumishi wako anapoendelea na kuomba, kubali maombi haya katika jina la Yesu. Amen.
Amina.
Uhimidiwe Mungu wetu, Mungu muumbaji wa mbingu na nchi, bahari na vyote vilivyomo. Mwanadamu alipokuwa mahali pazuri nyumbani, mahali ambako ulikusudia kwamba utashi wetu na utashi wako vijumuike pamoja na kuwa mahali salama, ndivyo ambavyo ni kusudi lako katika siku za leo uturejeshe tena nyumbani.
Amina.
Tazama, umeweka mpango mahususi wa ukombozi kwa kumtoa mwanao Yesu Kristo kufa kwa ajili yetu. Jioni ya leo ninatazama makundi makundi yakisogea miguuni pako katika kiti chako cha rehema kwa ajili ya ungamo la dhambi.
Amina.
Tunaomba utusamehe dhambi zetu.
Amina.
Tazama, wana na binti zako wametoa maisha yako kwako, kwa kuwa wamekuja mahali salama. Mungu wangu, ninakusihi, andika majina yao katika kitabu chako cha uzima tangu sasa.
Amina.
Wanapoelekea katika maamuzi mazuri na ya pekee katika maisha yao, Mungu wangu, amua pamoja nao. Hata sisi ambao tuko katika kituo hiki kikuu, turehemu Mungu wetu, kama ambavyo umeendelea kurehemu makundi makundi katika vituo mbalimbali.
Amina. Amina.
Tubariki, tuongoze, rehema zako ziambatane nasi hadi Kristo ujapo. Tunapotawanyika sasa, tawanyika pamoja nasi, ukatubariki katika jina lake Yesu aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Amina. Amina.